Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na mabadiliko ya viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Uteuzi na mabadiliko ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehamisha majukumu ya sekta ya habari kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro ameteuliwa kuwa Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Yusufu Masauni ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji ameteuliwa kuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega ameteuliwa kuwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Innocent Bashungwa mbunge ameteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Gerson Msigwa ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali. Dr. James Henry Kilabuko ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Dr. Stephen Justice Nindi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo anayeshughulikia masuala ya ushirika na umwagiliaji. Dr. Suleiman Hassan Serera amehamishwa kutoka Wizara ya Kilimo kwenda kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Aidha, Balozi Dr. Jovin Simbachawene, Profesa Mohamed Yakubu Janabi ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya afya na tiba. Aidha, pamoja na nafasi hiyo, Profesa Janabi ataendelea kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Bwana Anderson Gukwi Mutatembwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Kamishna wa Polisi Zanzibar CP Hamadi Hamisi Hamadi ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Vile vile amemteua kamishna wa polisi CP Susan Kaganda kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi. Bwana Tobias Makoba aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa balozi na atapangiwa kituo. Uapisho wa viongozi walioteuliwa utafanyika Ikulu ndogo Tunguu, Zanzibar tarehe 10 mwezi wa 12 kuanzia saa 5 asubuhi. Mimi ni Abdalla Bakari, endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa Sauti Yetu TV.